Shalom shalom, naitwa Apostle Johannes John na niukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikukumbushe na nikuambie kwamba kitu chochote ambacho kiko nje ya mpango wa Mungu, kipo nje ya ufalme wa Mungu, kinalenga kumharibu mwanadamu. Watu wengi hapa duniani, mateso tunayopitia, vikwazo tunavyopitia, harakati ambazo hazifai tunazopitia kwenye maisha ni kwa sababu kuna vitu vinatokea vipo nje ya system ya ufalme wa Mungu, lakini tunaviruhusu kwenye maisha yetu. Leo nataka nikwambie kwamba tunataka utengeneze maisha mapya, fikra mpya, akili mpya. Nikiwa na maana gani? For you to succeed in life, ili wewe ufanikiwe katika ufalme wa mbinguni, unahitaji utengeneze upya fikra zako, utengeneze upya maamuzi yako, utengeneze mpya njia za maisha unazoziendea. Mateso, changamoto, vikwazo ni matokeo ya kwenda kinyume na mipango ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Leo nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima wa milele. Leo nataka nikwambie, unahitaji kuwa kiumbe kipya. Unahitaji kutembea katika utukufu na ufalme wa Mungu. Unahitaji kuanza kuona nguvu ya Mungu ikitembea kwenye maisha yako. Unahitaji kuishi maisha ambayo umetoka kwenye umaskini, umetoka kwenye utumwa, umetoka kwenye fikra zisizofaa. Unataka utengeneze maisha mapya. Unahitaji kuanzisha hatua mpya na Yesu Kristo. Kumbuka ujio wa Yesu Kristo ulikuja kama Mwokozi, kama njia, kama taa, kama nuru. Mateso yako wewe, majibu yake ni pale unapoamua kuacha kujitegemea wewe na kuamini kwamba una kiongozi, una rubani, una daktari, una mwalimu, una mfalme ambaye anakuongoza. Watu wengi tunapofika ile hatua kwamba tunahitaji kuwa watu wakuu, tunataka tutembee peke yetu. Tunahitaji kuwa nyota, tunataka tutembee peke yetu. Tunahitaji tu watu wa tofauti duniani, tunataka tutembee peke yetu. Lakini nataka nikwambie leo, chochote unachokihitaji bila kujali ni kipi, ukiamua kutembea katika utukufu wa Mungu, yote yanawezekana. Dunia inapotea, watu wanapotea, mazingira yanapotea, vitu vinapotea. Kila mtu anakuja na system yake ya kuhisi kama yuko na Mungu wake mwenyewe. Lakini nataka nikuulize, yupi ni mfalme wa wafalme? Yupi ni Bwana wa mabwana? Na wewe unahitaji ufike wapi, level gani, ili ujikinge na vitu gani? Kuna namna fulani ya mafanikio utaipata, lakini haitakufikisha popote. Lakini ukitembea katika neema ya Kristo, yote yanawezekana. Mimi nikutie moyo rafiki yangu unayenisikiliza kwamba yote kwa Yesu yanawezekana. Leo ukiamini ukaanza kutembea kwenye mstari wa kumwamini, magonjwa yataondoka, mateso yataondoka, vikwazo vitaondoka, maumivu yataondoka. Anza kuamini katika ushindi, anza kuamini katika baraka, anza kuamini katika nguvu za Mungu, anza kuamini kwamba unaweza hata kama watu wanasema hauwezi. Nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20-21, anakuambia hivi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Na mimi leo nataka nikwambie, matunda ya Kristo lazima anza kuyala. Tamka unachokihitaji kwenye maisha yako, badilisha kile unachokihitaji kwenye maisha yako, anza kutembea na kile unachokihitaji. Kuna watu leo wamekufunga, umekuwa mtumwa. Kuna mazingira yamekufunga, umekuwa mtumwa. Kuna hali isiyofaa imekufunga, imekuwa mtumwa. Kuna moyo unaogopa umekufanya mtumwa. Leo kataa kila utumwa wa fikra, kataa kila utumwa wa mawazo, kataa kila utumwa wa hisia, kataa kila utumwa wa maamuzi ambayo si sahihi. Kuna mafunuo ambayo si sahihi yanakufanya mtumwa. Kuna watu ambao si sahihi wanakufanya mtumwa. Kuna mazingira ambayo si sahihi, si mpango wa Mungu kwenye maisha yako, yanakufanya mtumwa. Leo amua kutoka kwenye utumwa. Nasema kuanzia leo niko huru katika Kristo. Ninaona maisha yako yakibadilika dakika hii. Naona njia za maisha yako zikifunguka. Naona hatima yako ikiwa mpya tena, na wewe unaweza kuwa kiumbe kipya katika ufalme wa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nakupenda sana. Nataka nikwambie kuna vitabu Vipo sasa ni zaidi ya 60, vitaweza kubadilisha maisha yako. Watu ambao wametutafuta wakaamua kujifunza na sisi, maisha yao si kama yalivyokuwa. Wewe leo ukichukua hatua ya imani kwa Yesu, yote yanawezekana ukiamini. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.